Kila siku mtu mbona mechi na Nkana ile ilivyokuwa tough kwa Simba. Mpaka jioni dakika 90 Chama ya kwa nani. Kwa hiyo hata hii pia si mechi nyepesi. Japokuwa ni mara pili Simba na mara tatu yeye anapangwa na Zambia. Kamtoa Nkana pia kwenye mashindano ya CAF haya, hii mara tatu Simba anaenda Zambia.
Agosto.
Mara ya kwanza alimtoa Nkana. Mara pili kwenye kombe la shirikisho alimtoa nani wale? Kuna timu kutoka Zambia nani ile timu ile? Inaitwaje timu ile? Simba kule walitoka 1-1 sikosei. Huku Simba aliwafunga 3-3. 3-1 bila shaka huku.
Agosto.
Asadi Agosto timu moja kutoka Zambia. Kombe la shirikisho.
Naitwa nani ale nani shalisahau.
Afu Simba akafungwa mbili haraka haraka. Wakapata goli moja jamaa ile. Huku kwa 3-0.
Huko alishinda 3-0 mechi.
Wakaenda kule Simba akafunga goli mbili haraka haraka tatu tatu. Jioni akaja kufunga goli nani? Ed Morrison ikawa 2-1. So kwa Morrison au nani ile?
Morrison anafunga goli.
Ikawa 2-1.
Anatokea benchi.
Kwa hiyo na maana ukiangalia wa Zambia sio wapinzani wepesi. Ni wagumu hasa. Kwa takiwa akili na nguvu itumike na jitihada zaidi kugombania hiyo opportunity. La sivyo sio tukawa hatuna naniliu timu tukapoteza nafasi ambayo tulikuwa nayo.
Za ndani kuhusiana na Azam FC. Una lolote unaolijua kinachowatafuna?
Ali Azam ana msukumo. Unajua leo hii mwana mfano kama Yanga. Yanga ilikuwa wakati wa Manji haikufanya vizuri kimataifa. Lakini kwa nini sasa hivi Yanga inataka kufanya vizuri kimataifa? Unajua kwa nini?
Mafanikio ya Simba.
Kwa sababu ni mpinzani wake nani? Simba. Na upinzani wao uko vipi? Upinzani wao kwenye ndani ya kiwanja mpaka nje ya kiwanja. Sio nzuri, yani nje inamaanisha kwamba, yani nje inamaanisha vipi? Inamaanisha kwamba mashabiki kusukumana. Sisi wabaya, sio kila unajua sio maneno yale. Kwa ile sumu inakwenda mpaka kwa mashabiki wa Yanga. Inaingia mpaka kwa viongozi wa Yanga, inaingia mpaka kwa wachezaji wa Yanga. Kwa kuona kwamba timu yao hadhi yake ni kupambania klabu yao kufika hatua hizi. Kinachosukuma Azam hasa cha kwanza kabisa. Mimi nishakwambia hapa. Azam hawana msukumo wa mashabiki. Mimi nafanyisha mashabiki wa Azam na wasababisha na mashabiki wa Liverpool. Kuna engo moja. Mashabiki wa Liverpool mwana mfano sisi waliosajili imekuwa gumu sana kwa upande wao. Ingekuwa ni mashabiki wa United saizi, mabango ushaona barabarani. Unaona tofauti hapo eh? Lakini wao mashabiki wa Liverpool wanayo nguvu ya kushangilia hata kama wakiwa watano, mpaka wakawapa nguvu wachezaji wao ya kupata matokeo. Mfano umeona hapo tofauti. Lakini nje ya hapo mashabiki wa Liverpool hawana nguvu hiyo, yani wao ni wastaarabu sana. Wao chezao kwenye kiwanja tu kusupport, yani ile hiyo anaweza. Kwa hiyo Azam wanakosa mashabiki. Unajua mfano kama juzi pale. Ya juzi ile ingekuwa ndio ile mechi ile kafungwa Yanga au Simba pale. Ungesikia matusi yake. Maklipu manini wandazi matusi. Kumbuka unaona vizuri. Kwa yale matusi yale yanaathiri viongozi pia, inakwenda mpaka kwa wachezaji. Sababu kuna wakati kiongozi hawezi kuongea. Unachukua clip za watu tu, haya sikizeni. Tukanisha sisi. Kwa nini mnanyimwa nini hapa? Lakini kama juzi Azam amefungwa, umesikia mshabiki yupi analalamika wa Azam? Umesema kelele gani? Mtu anasema mbona anajaa mashabiki? Wote wanajaa pale wanakwenda kuangalia mpira. Unajua kuna shabiki kwenda kwa sababu kama shabiki na kwenda kuangalia mpira Chamanzi sababu nipo karibu na Chamanzi. Na mwingine akachukua jezi Azam akavaa jezi Azam sababu jezi nzuri tu, akaivaa jezi Azam. Hata kama mshabiki wa Simba au wa Yanga na akavaa. Lakini ile pain sasa ndio inayokosekana, yale maumivu yale. Sasa na sio maumivu huwa yanaanza nje. Yale maumivu yale yanaleta sifa kwenye maisha yetu. Ili hali ujione wewe umefanikiwa. Ukikumbuka ile pain ile ya kuchekwa ile, da. Mademu amenikataa nini zamani. Unaona bwana, ile pain ile ndio inakufanya wewe upambane ile kwenye nini, kwenye maisha. Sasa Azam hicho anakikosa. Yaani ile pain haipo kwa sababu mashabiki ndio wanaambukiza maumivu, uchungu ule. Ukiona mashabiki wanalia nini, ile uchungu ndio unaingia mpaka kwenye why, kwa nini? Lakini ukikosa watu kama hao, huwezi na nini. Lakini wanafanya kila kitu wanafanya. Mpaka mabwana sasa hivi anapewa mishahara mikubwa. Lakini kwa nini anakuwa vile? Sababu hakuna wenyewe nakwambia Jurgen Klopp alikuwa anasema mshabiki ana 70% ya ushindi kwenye timu. Wakati anatoa Liverpool, anakwambia Klopp, anakwambia mchezaji ni 30 tu, mchezaji ndio ana 30 tu ndani ya kiwanja. Mshabiki ndio anafanya mpaka timu sasa iperform vizuri. Na moja ya sifa kubwa ya uwanja wa Anfield kwamba sio jinsi ya kucheza. Yaani ukiingia tu mle ndani, anakwambia nani? Anakwambia nani Samatta?
Ukiingia tu Anfield mle, ukiingia tu unaona yo leo kazi ipo. Sio wachezaji hapo. Wale mashabiki jinsi wanaona leo kazi ipo. Kwa hiyo mashabiki wanachangia sana sana timu kufanya vizuri. Lakini ukiwepo na uwekezaji. Sasa Azam wana kila kitu, lakini ndio wana